To talk about the opening of the World Press Photo Exhibition 2019. This is the second time this year that we are, as a Netherlands Embassy, organizing this exhibition. In January, we organized the 2018 exhibition, and now we're catching up to organize the 2019 exhibition. The power of visual expression is very important to not only use the spoken word or the written word, but also use the power of photos and images to bring across certain stories and messages. And that is what the World Press Photo Exhibition is all about, the power of the visual image to bring over the news and actual events and trends that are happening. The 2018 edition of the photo exhibition was very special because we had a series of photos that were taken in Tanzania. It was a series called Finding Freedom in the Water, made in Zanzibar. And the photos were made by Anna Boyazis. Last exhibition, 2018 exhibition, was visited by more than 2,000 Tanzanians, and we hope that this year's exhibition will see more Tanzanians. So that's why we're very happy that you are here, so that you can spread the word that this exhibition is here and that Tanzanians are free to come and have a look at the pictures.
Haya maonyesho ya World Press Photo kama alivyosema dada Sana na Mheshimiwa Balozi kwamba yana miaka mingi, yalianza mwaka 55, sasa hivi yanakaribia miaka 60. Mimi ni mmoja wa watu tulionufaika na World Press Photo kwa sababu tulipata mafunzo miaka ya nyuma 2004, 2006 mpaka 2006, na vijana wengi ambao walipata mafunzo wakati ule mnawafahamu, sasa hivi wapo kwenye media zetu. Wengi walikuwa Mwananchi, Daily News, wako The Citizen, wako The Guardian, wako Mtanzania na magazeti mengine. Sasa maonyesho hayo yanakotembea pia kama alivyosema yameanzisha mchakato wa kuwa na workshops, warsha ambazo zinawapa mafunzo, maarifa maalumu ya kukusanya mawazo ya bahari na kupiga picha. Na sasa hivi wako hapo British Council vijana wapiga picha walikuwa wawe 14, lakini watatu naona wamepata udhuru, wameshindwa kuhudhuria, kitu ambacho kimetuhuzunisha kwa sababu hizo nafasi ni ghali sana. Wameleta mkufunzi mmoja anaitwa Kadia jina la pili anaitwa Lohusen. Lohusen ya ni jina la Kidachi gumu. Kwa hiyo yuko pale na wale vijana watakuja hapa kwa ajili ya ufunguzi wa haya maonyesho baadaye. Sasa kwa kifupi sana faida wanazozipata. Moja, kwamba wanaelezwa namna ya kujiunga na haya maonyesho, kutuma picha, nini kinachukua, kuingia kwenye mtandao na kujirejista na kutuma picha zao. Lakini pili, wanapata maarifa mapya ya kuboresha kazi zao. Na tatu, kuimarisha uwezo wao wa kutafuta mawazo ya habari. Manake kupata wazo la kupiga picha ni lazima uprocess kwenye fikra zako na ujue unataka kutoa message gani. Kuongeza uamini wao na uthubutu wa kushiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa kama World Press Photo na mengineyo. Lakini kujengewa uwezo wa kutuma kazi hizo pia katika mashindano mengine kama haya kwenye ya kimataifa hata ya hapa ndani. Mnakumbuka tuna haya mashindano ya EJAT, au sio? Lakini EJAT unakuta pia wapiga picha wanaoshiriki pale ni wachache sana. Kwa hiyo mafunzo haya yanayofanyika kwa ufadhili wa ubalozi wa Uholanzi na wadau wengine kama alivyowataja Mheshimiwa Balozi, nimeona Alliance Francaise hapa, wako TMF na wengineo, wamewezesha haya mafunzo yawepo, sio kwa wapiga picha tu, lakini pia kuna waandishi ambayo kuna mafunzo ya siku mbili kwa kushirikiana na European Center for Journalism na TMF. Nao pia watatoa haya mafunzo ambayo yanatoa ujuzi katika Collaborative journalism, yani uandishi shirikishi, namna gani waandishi wanaweza kuwashirikisha jamii kupata habari na kuboresha ufahamu wa jamii zinazohusika.
The contest is free for professional photographers to enter, and it is judged by an independent international jury annually. In the very first year, we had 300 photographs being sent in. This was in 1955. This year, there was the work of almost 5,000 photographers sending in almost 80,000 images. So it's a really, really big contest. All the winning images chosen by this jury are on display in the Alliance Française. So in total, there are about 150 photographs on show, spanning about 8 categories. This exhibition that you see here travels all around the world. So it's not just on show in Dar es Salaam or Nairobi, but it's on show in Rome, it's on show in Washington, DC, and it travels around the world. About 45 countries, and this means that this work is on show to about 4 million people every year. As an organization, we try to continuously adapt to the photography industry to try and meet the requests and the standards of the photojournalists that do the work. So this year, we also changed some of the things that we do. One of the main things we did, which actually started last year, was introduce an environment category. This environment category is really open to the kind of stories that deal with human impact and nature. So there are stories in there about waste management, about climate change. And these are the kind of stories that we see are really shaping photojournalists and their work today.